Kuna kitu ambacho sisi ambao tunafuatilia mziki wa Tanzania tunajua, tunafahamu kwamba Tanzania ina rappers wengi sana wakali ambao wanaweza kufanya rap za aina mbalimbali, unaweza wakaswitch wakafanya Kiingereza wakafanyaje, wako wengi sana. Lakini kiukweli kabisa mziki ambao una represent Tanzania sasa hivi sio rap, ni mziki wa kuimba zaidi. Akina Alikiba, akina Diamond, akina Vanessa na Kenzo na wengine kidogo, Joh Makini na Weusi wanajitahidi, but bado sana. Yaani rap kwa Afrika nzima rap ya Tanzania iko very weak. Unadhani kwa sababu gani?
I think vitu vingi huwa vinaanzia ndani. Umenielewa? For example, wa Nigeria wameweza kunyanyua mziki wao kwa sababu wao wenyewe walitaka kuinua mziki. Na uzuri ni kwamba wengi wao wameenda sana shule. Umenielewa? Wa Nigeria wengi wameenda shule, alafu wengi wako abroad. Kuna wa Nigeria milioni 50 ambao wako nje ya Nigeria.
Oh.
Hiyo ni kama Tanzania. Umenielewa? Wako nje.
Yeah.
Alafu wengi huwa hawasahau nyumbani, umenielewa? Bado wanaweza kuwa na position fulani, still akaenda aka invest kule kwao. So ile iliwasaidia kwa sababu mtu anatoa mfano anasema tunampa hela nyingi Chris Brown akija Nigeria.
Endelea.
Sasa kwa nini tusitengeneze mtu mwingine awe kama Chris Brown afu tukawa tunamlipa huyu mtu hapa hapa? Umenielewa? Cha kwanza kitatusaidia, tutamnyanyua huyu jamaa. Cha pili, kutakuwa kuna watu wengi ambao watafaidika through huyu jamaa mmoja. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho kiliwasaidia kule, na ndio maana unaona kuna wakina Ice Prince sasa hivi wanaenda mpaka kufanya kazi Roc Nation huko. Umenielewa? Kuna akina MI wa chairman wa Chocolate City. Umenielewa? Ni wenyewe waliweza kutengeneza hivyo vitu. Ni wenyewe, yani wenyewe waliamua kwamba inabidi tuwatengeneze watu wa humu ndani, tuache kumsikiza kina Lil Wayne, tuache kusikiza kina nani kina nani, to build up hapa. Ni kitu ambacho South Africa wamefanya hivyo hivyo. Umenielewa? South Africa hauwezi kumleta msanii mkubwa afu usimlete msanii wa hapo hapo ndani afanye show. Watu hawaendi. Umenielewa? Na hela ambao wale wanalipwa ni hela fulani ambayo ni nzuri, inaweza kuwasaidia wasanii wa South Africa wanaishi maisha mazuri kinoma kuliko hata wasanii wa Bongo hapa. Umeona? Ni kwa sababu wenyewe walithubutu kuamua bana, ngoja tuendeleze watu hapa. Sasa ni ngumu kwa mziki wetu, bado kuna politics fulani hivi kwamba hawa bado kwanza. Ni kama bado kuna kasumba fulani ya uhuni kwamba wao na rap hawa ni wahuni hawa. Umeona?
I see.
Bado kuna ile hata ukiangalia kwenye corporate events ni wasanii wachache sana wa hip hop wanaitwaga.
Yeah, kweli.
Wengi wanaitwa kuimba. So inaanzia tu hapo.
Yeah.
Angalia brand ambassadors. Nitajie watu wa hip hop wako wangapi ambao wana represent brand za Bongo.
Labda utaona watu waliopata kina AY tu labda.
Umenielewa? Utataja watu wawili mmoja, lakini watu wa kuimba utanitajia watu kama 10, 9, wako wengi.
Yeah. Wengi sana.
So ni hapa hapa, inabidi ianze nyumbani.
Okay.
Inabidi watu waone tofauti hapa hapa. Tuanze hapa hapa afu ndo huko mbele watatupokea.
Watupokee.
Yeah.
Okay.